Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika huduma ya ufunuo wa imani. Karibu sana katika huduma ya ufunuo wa imani, na huu ni mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kama jinsi Roho wa Mungu anavyotuongoza. Somo la leo lina kichwa kinachosema kuishi kwa sheria ni kutengwa na neema ya Mungu. Kuishi chini ya sheria ni kutengwa na neema ya Mungu. Haki ya mwanadamu ni zawadi ya Mungu ambayo mwanadamu ipokea kwa imani katika Kristo Yesu na sio katika utii na ushikaji wa sheria ya Musa. Mtu anapoanza kuishi kwa matendo ya sheria anatengwa na neema ya Mungu. Haya tunayaona katika kitabu cha waraka wa Tito sura ya 2 mstari wa 11. Waraka wa Tito sura ya 2 mstari wa 11, mahali hapo Biblia inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Hapo tunaona ni neema ya Mungu ambayo huleta wokovu kwa wanadamu na sio sheria. Ikiwa mtu anaweza kuwa mwadilifu kwa njia ya sheria, basi Kristo Yesu alikufa bure. Wokovu ni zawadi ya Mungu, ni kazi ya Mungu katika Kristo ambayo inahesabiwa kwa wokovu wa mwanadamu na sio kazi ya mwanadamu. Kitu pekee ambacho mwanadamu anatakiwa kukifanya kwa ajili ya wokovu ni kuamini neema ya Mungu ambayo ni Kristo Yesu. Yesu ni neema ya Mungu kwa wanadamu. Watu wanapomkiri Kristo au nao wameikamilisha neema ya Mungu. Tutazame kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 5. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 5, maandiko yanasema, mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Hapa unaona kwamba kuishi kwa sheria ni kujifanya mgeni, yaani mgeni katika neema ya upendo wa Mungu. Ukitazama pia katika kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 19 hadi 20. Kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 19 hadi 20. Mahali hapo Biblia inasema, basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Hapo tunaona kwamba sheria inafanya mwanadamu kuwa ni mwenye dhambi na hatia mbele za Mungu. Sheria inamfundisha mwanadamu dhambi zake, wakati neema ya Kristo inatufunulia kuwa Kristo alizichukua dhambi za wanadamu. Sasa mwanadamu ni mwadilifu kwa kumwamini aliyechukua adhabu na makosa yake ambaye ni Kristo. Sheria ilileta mauti ambayo ni kutengwa kwa mwanadamu wakati wa neema, wakati neema ilileta upatanisho. Ukitazama kitabu cha Waefeso sura ya 4, Waefeso sura ya 4 mstari wa 32. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Hapo inatufunulia kwamba Mungu aliwasamehe wanadamu si kwa utii wake katika sheria, bali ni kwa sababu ya Kristo Yesu. Sheria humtenga Mungu na Mungu. Sheria humtenga mtu na Mungu, lakini neema ya Mungu katika Kristo ilimpatanisha mwanadamu na Mungu. Hivyo una amani ya Mungu kwa njia ya Kristo Yesu. Bila shaka umebarikiwa na somo la leo na uwe na siku njema.